Asifiwe. Za uzima mpendwa, karibu sana katika huduma ya B&J Ministry, huduma ya faraja. Tunakuletea faraja katika maisha yako kwa kupitia neno la Mungu. Yamkini umekata tamaa, umevunjika moyo, lakini kwa kupitia huduma hii utajifunza mambo mengi ambayo yatakufundisha kiroho, pia hata kimwili pia utapata jinsi gani ya kujifunza, lakini cha msingi uzingatie tu haya mafundisho na Mungu atakubariki sana. Kwa majina naitwa Boniface Anton, mwanzilishi wa hii huduma. Karibu sana. Na ujumbe wetu wa leo ambao tunakuletea au ninakuletea unatoka katika kile kitabu cha Isaya 66 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu, sikiliza hapo, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema yeye ni mkuu sana, hauwezi ukamjengea nyumba akasema hii itamtosha Mungu wangu. Hamna, hauwezi ukamjengea ghorofa akasema litamtosha. Mtajenga nyumba ya namna gani? Hawezi, ni mkuu sana. Hii dunia yote anaweka miguu yake, ni mkuu sana. Yaani amejaribu kuuonyesha ukuu wake. Lakini tazama kitu ambacho Bwana anasema. Anasema moyo huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Kuna kitu gani ambacho unakipata hapo? Ni unyenyekevu, moyo wa kujishusha, ndio Mungu anauangalia. Watumishi wengi sasa hivi na watu wengi sana wamekosa unyenyekevu, wamekosa kujishusha, wanajipandisha. Yaani kila mtu anataka aonekane yeye ndo yeye, kanisani anataka aonekane yeye ndo yeye, nyumbani anataka aonekane yeye ndo yeye, ofisini anataka aonekane yeye ndo yeye. Ni wa kujipandisha siku zote, na mwisho wa siku unakuja kulalamika, maisha yangu mbona yako hivi? Kwa kosa ni la nani? Kosa ni la kwako, umeshindwa kujishusha mbele za Mungu. Pata muda hata kupiga magoti mbele za Mungu, kumsujudu, mwambie Mungu, wewe ndio umeniwezesha kunifikisha mahali hapa. Kama isingalikuwa wewe nisingalifika mahali hapa. Piga magoti, mwabudu Mungu, mtukuze Mungu. Ukisoma katika ile Zaburi ya 95 mstari wa 6 inaelezea pale. Biblia inasema katika ule mstari, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Tafuta muda wa kupiga magoti na kujinyenyekeza mbele za Mungu. Ukishajua jinsi gani ya kujinyenyekeza mbele za Mungu, hata kwa wanadamu pia utajua jinsi gani ya kujinyenyekeza. Yaani ukiona watu ambao wanajipandisha na kujisifia sana, ujue hata mbele za Mungu huyo mtu ndivyo yupo hivyo hivyo. Jifunze, jifunze, jifunze mpendwa. Hii itakusaidia sana. Na unapofanya hivyo, unaruhusu hata neema na upendeleo wa kimungu upate kuja katika maisha yako. Utakuwa unatembea katika upendeleo wa kimungu. Tunaita favor of God. Unakuwa unatembea katika upendeleo wa kimungu. Kama unataka kutembea katika upendeleo wa kimungu, jifunze kunyenyekea, kujishusha mbele za Mungu. Nyenyekea mbele za Mungu, mwambie Mungu wewe ndio unayeweza. Tafuta muda, sio tu muda kwamba siku moja, yaani hiyo ni tabia yako ya kila siku. Kila siku kujishusha na kunyenyekea mbele za Mungu aliyekuumba. Ndipo hapo hapo pia utajua jinsi gani ya kujinyenyekesha hata kwa wanadamu. Usiwe mtu wa kujipandisha, jishushe hata kwa wengine, tutaona huko mbele. Kwani yani nataka nikwambie kitu kimoja, shetani haogopeshwi na jinsi gani unavyoimba kanisani. Unaweza kuwa ni mwimbaji mzuri sana, unaimba vizuri mno. Shetani hilo alimuogopeshi kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa ni mwimbaji. Halimuogopeshi hilo. Halimuogopeshi tu kwamba unahubiri vizuri, ni mwalimu mzuri, unafundisha vizuri. Shetani haogopeshwi na hicho kitu. Hata kama wewe ni mhubiri mkubwa kiasi gani, shetani haogopeshwi na hicho kitu mpendwa. Haogopeshwi tu unatoa mapepo, unakemea mapepo yanatoka. Haogopeshwi hilo. Haogopeshwi kabisa. Ndio maana Yesu akasema, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni, msifurahi kwa sababu mnatoa pepo. Shetani haogopeshwi na hicho kitu.
Anachoogopeshwa na ni mtu ambaye ameamua kupiga magoti mbele za Mungu na kusema, Mungu ni wewe pekee unayeweza, mimi peke yangu siwezi, ninakuhitaji wewe. Huyo ndio shetani anamwogopa huyo mtu, mtu ambaye ameamua kuingia magotini na kuita uso wa Mungu. Huyo ndiye mtu ambaye shetani anamwogopa. Mpendwa, kuwa makini katika hilo na Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Ni wewe tu uamue kuchukua hatua. Ukiangalia katika kitabu cha Daniel, malaika akamjia akamwambia usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Daniel 10 ile mstari wa 12. Tangu siku ile ulipojinyenyekeza. Kwa hiyo alichofanya ni kunyenyekea, alijinyenyekeza mbele za Mungu. Ndipo akamwambia Mungu shida zake, akamwambia Mungu lile jambo ambalo anataka kumwambia. Jambo la kwanza alinyenyekeza. Wapendwa wengi sasa hivi wanachofanya ni kwenda mbele za Mungu kupeleka tu shida, matatizo. Jamani, Mungu anachohitaji moyo wako unyenyekee mbele zake. Ndio maana anasema katika, hata Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo 18 kwanza kwenye ule mstari wa 3 akasema amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Na ule mstari wa 4 anasema na kazia kabisa, basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Jamani, Yesu anazidi kusisitiza umuhimu wa unyenyekevu. Tujinyenyekeze, tusitake kuonekana sisi ndo sisi, tujinyenyekeze. Ukiendelea hapa, kuna mambo ambayo alikuwa anayazungumzia kwa habari ya unyenyekevu. Ukiamua kuwa, yani kujishusha, kama unataka kuwa mkubwa basi kuwa mtumwa kwa wengine. Kubali kuwa mtumwa ili Mungu mwenyewe akupandishe kwa majira yake. Waraka wa kwanza Petro sura ya 5 anasema kwanza ule mstari wa 6 anasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Umeona, jambo la kwanza ni kujinyenyekeza mbele za Mungu, afu yeye Mungu atakukweza kwa wakati wake, kwa majira yake. Unajua katika ulimwengu wa roho kuna majira na wakati. Wengi sana wanaelewa hili, yaani wachache sana wanalielewa hili kwamba kuna majira na wakati ambao Mungu kuna vitu anavitaka. Sasa usipoelewa hili utahangaika sana katika maisha yako. Lakini ule mstari wa 7, baada ya kunyenyekesha sasa, ule mstari wa 7 anasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na kwa mambo yenu. Kwa hiyo baada ya kujinyenyekeza sasa ndipo unapeleka maombi yako na shida zako mbele za Mungu, kwa sababu tayari umeshajinyenyekeza mbele za Mungu. Mpendwa, jitahidi kuelewa hili na Mungu atakusaidia. Huu ndio ujumbe wangu wa leo ambao nilipenda nikukwambie. Mungu akusaidie katika hili, Mungu akuwezeshe katika hili. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nami kwa hiyo namba 0719120449 kwa maombi na ushauri. Tutakushauri na tutakuombea pia. Pia usisahau kusubscribe katika channel ya YouTube. Na Mungu wetu wa mbinguni akubariki kwa kufuatilia masomo haya katika.